Kwa sababu naomba katika Roho. Huko ndio kunakoitwa kukesha. Kukesha ni kuongozwa na Roho wakati wote, kwa sababu Roho yuko ndani yako. Wewe unakuwa sensitive kumsikiliza Roho Mtakatifu. Atakuchagulia hata nguo ya kuvaa, atakuchagulia hata njia ya kupita, atakuchagulia hata gari la kupanda, atakuchagulia hata kiti cha kukaa, atakuchagulia hata chakula leo, atakuchagulia hata usile leo. Atakwambia usile leo. Siku tena anaweza akakwambia wakati ndio umetoka kurosti kuku umemaliza, akakwambia umemaliza, umerosti kuku umemaliza, ndio tayari, alafu anakwambia usile. Sasa hii ni dhuluma sasa. Sasa inabidi waanze unaisha watoto unawagawia, lakini wewe unaviangalia tu. Ndio utii anaotaka kwako. Tunakwenda pamoja? Hautaki uwe juu, uwe chini ya vitu. Kwa hivi vitu vipo siku zote, nakula siku zote, miaka yote vipo, vimenisaidia sana nini hasa? Kwani nisipokula leo nitakufa? Nisipokula leo kwani kesho sitakula? Anaweza akakwambia usile. Alafu anapokuambia usile, anakufunza. Ili kama kuna siku mtu amekuwekea sumu kwenye chakula akikwambia usile, utatii. Tunaelewana? Anasema hata ukiwekea vyakula vyenye sumu hamtakufa, sio? Sasa kuna tafsiri mbili hapa. Unaweza ukala ile sumu isikudhuru, lakini unaweza ukaambiwa usile. Sasa ukiambiwa usile ukala, sumu itakudhuru. Akikwambia, amekwambia atakulinda, atakuagizia malaika wakulinde. Akikwambia usipande gari hili, wewe ukaamua kupanda, ajali utapata. Yeye hahusiki. Lakini kama hajakwambia usipande hii gari na wewe ukapanda, itapata ajali lakini wewe utapona.